La ilaha. Kwa hivyo hauna uhakika.
Sina uhakika, ndio maana nimeuliza. Sisi tunakuja hapo.
Sawa sawa. Alafu akasema, akatoa mfano akasema, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wanaingia wapi?
Mashimo.
Mpe huyo 22:29. Haya yako zawadi hiyo.
Mathayo mwalimu.
Mathayo 22:29, hiyo ndio zawadi yako.
22 22:29 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
29. Zawadi yake hiyo. Yesu akajibu akamwambia, wapotea wala Mpe.
wapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yeah, maneno ya nani?
Yesu.
Anasema unapotea kwa kutokujua nini?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Ati if the father is not, the son will ati atakuwa. Sasa baba atakuwa atakosa kuwaje alafu mtoto atakosa. Sasa hiyo unataka kuniambia sasa hiyo hakuna kitu imemwagiliwa ndani.
Mpe basi. Kijana ana akili kuliko mwili wake. Sasa wewe, kati ya baba na mtoto nani anatangulia?
Kidogo tu.
Angalia kidogo, kijana anakuuliza kati ya baba na mtoto nani anatangulia?
Baba.
Aha. Kwa hivyo baba akija ndo mtoto anafanyaje?
Anakuja.
Mtoto anaweza tangulia baba? Apatikane mtoto na baba hayupo?
Baba lazima atangulie.
Haya, mpe huyo 1:1 Mathayo, alafu mpe ajieleze.
1:1 kitabu ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Katika kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Mpe. Tunakungojea. Kitabu cha ukoo wa Yesu,
Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Mwana na mwana
wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani kulingana na mujibu wa kitabu?
Mwana wa Daudi
Na mwana. Mpe ule aendelee basi. Endelea. Endelea hapo.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Na Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamar.
Ndio.
Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu. Aramu akamzaa Abinabu.
Ndio.
Inaendelea mwalimu mpaka wapi?
Mpe. Inaendelea mpaka Yusufu akamzaa sijui Daudi, sijui Yesu akamzaa Daudi. Ikasemekana kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Inaendelea na saba hapo chini mwalimu. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo ndugu yangu, hapo utaona kuna silsila namna walivyokuja hawa, wameanzana kizazi chao kwa Ibrahimu, na Daudi ni miongoni mwa kizazi cha Ibrahimu. Ndio akasema Yese akamzaa Daudi, Daudi mwana wa Yese anaitwa. Na kwa nini Mungu aseme au kwa nini maandiko yaseme mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu? Kwa sababu Mungu anasema Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi.
Sawa.
Si ni kweli hiyo?
Sawa.
Kwa hivyo Mungu anajua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Wa Daudi. Daudi ambaye ametokana na nani? Ibrahimu. So kati ya Ibrahimu na Yesu nani amezaliwa kwanza?
Ibrahimu.
Una swali lingine?
Ninalo.
Aya, mpe kijana, nitarudi kwako. Aya, kijana na wewe?
Swali langu ni niseme mimi ni Mkristo na bado mimi ni Muislamu.
Wewe ni Mkristo bado wewe Muislamu?
Eh.
Si unakula pande yote mbili, wewe ni hatari.
Sikia, sio zote. Mimi mwenyewe nimeamini zote. Sasa ikifika siku ya kiyama nitaenda wapi?
Utaenda tu motoni kama wenzako.
Nitaendaje motoni kwa sababu bado naamini Uislamu na bado
Asante sana. Waislamu wanaamini Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Na Wakristo wanaamini Mungu ni ngapi?
Tatu.
Inaingia kweli kwa akili? Sasa.
Chagua pande moja. Hao wanasema tatu, hao wanasema moja. Na wewe kwa nafsi yako Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo umeamini Qur'ani, Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Acha Ukristo kuwa Muislamu kabisa, mpe huyo.
So
Qur'ani mbili, mwalimu wangu, Qur'ani 2:220 na ngapi? Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi. Aya ngapi? Ya 20 na ngapi?
Sura ya pili aya 200 ngapi?
200
Nimetoka hiyo.
Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. 200, angalia hapo 200 na aya muda mrefu sijaitumia. Mwalimu usiniangushe, iko hapo 200 na kitu. Enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za Kiislamu nyote.
208 nasema, enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za Uislamu zote.
208 ndio nilikuwa naitafuta. Enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za, usiwe mdhabdhabina baina dhalika. Uko katika Ukristo, uko katika Uislamu, unakaa kama fisi. Fisi alienda akapata junction, akasikia hapa kuna harufu ya nyama, akasikia hapa kuna harufu ya nyama, akaamua aende hivi. Mwisho wake ni mpe kwanza kijana. Kijana, nini limfanyikia fisi?
alipasuka katikati.
Sasa wewe ukishika Ukristo, ushike Uislamu, unapasuka na kesho unaenda
Katikati. Jana.
mtu amalize aya.
Inasema hivi mwalimu, wala msifuate nyayo za shetani,
Wala msifuate nyayo za shetani.
kwa hakika yeye kwenu ni adui dhahiri.
Mpe. Kwa hivyo usiwe mdhabdhabina baina dhalika, usiwe huku usiwe huku, inatakikana msimamo tu mmoja. Uko tayari?
Eh.
Nasemaje uwe Muislamu sasa kabisa fuli, utemke haya maneno na uwe Muislamu kabisa. Ukristo na Daudi na huyu mwenzake waambie bye bye, mimi nimekuwa Muislamu na nitakufa nikiwa Muislamu. Tena wewe ukiwa Muislamu, sikiza, mpe huyo 22, mwalimu wangu 22 haya mwisho, changamka chapchapu, alafu achukue shahada huyu kijana na apelekwe madarasa straight Kikambala akasoma.
Naam, inasema hivi kabisa, inasema mwalimu 22:78
Walai, kuna kijana mmoja Hasani tulimsilimisha hapa kwa Chief 2004 pale Day to Day 2004. Sasa hivi anachukulia masters, na inshallah Mungu akipenda nitampigia simu ikiwezekana siku ya Jumatatu. Umwangalie Sheikh,
inasema mwalimu,
ngoja kidogo, anaitwa Hussein, sasa hivi ni profesa. Ni nani? Wallahi wa billahi wa billahi, amechukua pale Day to Day shahada, sasa hivi ni profesa. Twende mwalimu.
inasema 22:78, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupigania.
Ndio, ndio,
Yeye amekuchagueni muwe umma bora, umma ulio bora, wala hakukuwekea juu yenu mambo mazito katika dini.
ndio, ehe, ndio.
Nayo dini hii nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni mila, ni mila, ndio. Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, na katika Qur'ani pia nimeita hilo jina.
mteni katika na katika Qur'ani. Mpe David, tena wewe unabaki Daudi.
Eh.
Mungu anasema ametuita Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili, na katika Qur'ani pia ametuita nani?
Muislamu.
Waislamu. Nani aliwaita watu hao wa Kristo? Kwa kitabu gani na nani aliwaita?
Hakuna.
Hakuna, eh? Unasemaje sasa? Sema ashhadu, yani ukuwe Muislamu na wewe straight tukupeleke madarasa. Naona uendi shule. Una miaka ngapi?
14.
14. Wazazi wako wako wapi?
Nina mama.
Ni mama yuko?
Eh.
Yuko wapi? Yuko hapa ama yuko wapi?
Huruma.
Huruma. Ukisilimu mimi nakuchukua hadi ya kukupeleka mpaka kwa mamako, nimwambie umesilimu. Akitaka kesi tunakutana mahakamani. Unaonaje?
Sawa.
Uko tayari?
Eh.
Ah, Waislamu takbiri.
Allahu Akbar, mshikishe mic mkono left, fanyishe hivi.
Ah, Waislamu takbiri. Tena uko hapa na Abdurrahman. Ona? Abdurrahman anakaa huko. Anakupeleka mpaka nyumbani na kesho mimi ninakuja asubuhi. Maana mimi ni jirani huko, natoka Kiambu napitia pale Garden Estate nakuja hivi. Sema ashhadu, hebu nyosha kidole hiki. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa ilah wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah.
Acha niwekewe alafu turudie tena. Fanya istighfar kidogo. Huyu ni kijana mdogo, hata kitabu chake hakijafunguliwa.
Na yeye mmemwona hapa jana anauliza maswali na tutamchukulia, hatuogopi yoyote. Mimi nasemanga kama nitafungwa ama nitauawa, nitauawa juu ya la ilaha illa Allah. Siwezi kuogopa chochote. Naogopa nini? Mungu anasema msiwaogopeni hao, niogopeni mimi. Na sio huyu wa kwanza. Kuna kijana tumesilimisha Kitui mdogo, tena tulimfuata mpaka kwa mamake. Tumemsilimisha kijana mdogo, tukamfuata mpaka kwa mamake. Mamake akasema mimi sina shida. Tukafanyia shopping kidogo, tukachukua kijana tukapeleka madrasa. Sasa hivi ukimwona rafiki yangu anasalisha tarawih. Ikifika tarawih ako mstari na hapa Kitui sio mbali. Kijana mdogo kama huyu, miaka 14, 15, alikuwa kama 15. Na tukamfuata mpaka tena alikuwa na single mother, tukamfuata mpaka kwa mamake. Na hiyo ndo kazi yetu. Rudia tena alafu tuseme kwa Kiswahili. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo, nimesema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa. Kuna kitu imekuumiza? Umesikia uzito wote?
Hapana.
Unaona, na ukikuwa hivyo unakaa unasoma, si umenielewa? Alafu mambo mengine taangalia. Sasa mimi Daudi hakuna kubadilisha jina lako. Si ulisema unaitwa David?
Daniel.
Oh, Daniel. Daniel. Ungependa jina gani? Nilikuwa nafikiri ni Daudi. Hiyo hiyo tu.
Tabaki tu na hiyo.
Utabaki na hiyo. Hata Daniel ni nabii bwana katika Kiislamu. Anaitwa nani jamani? Alizikwa kaburi yake na Saidna Omar.
Swali la mwisho ni tukisoma Biblia kuna wale watume walikuwa na Yesu,
Sio watume, wanafunzi.
wanafunzi waliandika Biblia, si ndio?
Ndio. Hawakuandika Biblia.
Hivyo ndivyo imeandikwa kwa Biblia. Tuseme tu ukweli.
Sio hiyo, hakuna hata ukweli hapo.
Si ati sijui iko
Hebu nipatie mtume mmoja au mwanafunzi mmoja wa Yesu aliandika Biblia.
wa Yesu, Peter ama Paul.
Mmoja tu. Peter. Paul hakukuwa. Paul amekuja baada ya miaka mingi Yesu ameenda mbinguni. Nitajie mwanafunzi mmoja wa Yesu aliandika Biblia.
Mwanafunzi wa Yesu
Wewe kwanza unaitwa Daniel nani?
Ochieng.
Daniel Ochieng, si ni kweli? Nikikuja hapa niseme nataka Daniel, naweza kukupata?
Hapana.
Mpaka niseme Daniel ndio ujulikane, si ni kweli?
Ochieng.
Mtu anakuwa na majina mawili na tatu ya baba yake, si ni kweli? Lakini kwa sisi Kiislamu tunakuwa na majina moja na baba na babu, si ni kweli? Sasa huwezi kusema tu Daniel. Daniel kwani ni mmoja?
Hapana.
Sasa wewe uone hapo kwa kitabu eti Mathayo, Mathayo wa nani? Luka, Luka wa nani? Marko, Marko. Wewe uone hapo tumechezwa karata. Yohana, Yohana wa nani? Mtu anakuwa na jina ng'ombe mmoja kama ng'ombe.
Hapana. Sasa nani aliandika Qur'an? Nani aliandika Qur'an?
Nani aliandika Qur'ani? Vizuri, asili ya Qur'ani imeandikwa ndio ni mada anasafisha, tutakuja pande hii. Qur'ani asili yake imeandikwa na malaika katika Lauhul Mahfudh, kisha ikateremshiwa Mtume Muhammad, kisha wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad wakaiandika mpaka leo tunaisoma.
Nani imeandikwa wapi? Yeye ndiye aliteremshiwa. Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi? Au utaenda kujifundia madarasa, njoo huku. Njoo hapa sasa. Patiana mic, mrudishie Yusuf. Waislamu takbiri. Njoo huku, kuna ustadhi huku, imeandikwa wapi? Hebu shaka mpeni nafasi hapo, wakae hapo. Weka hapa. Alafu tunaenda na wewe mpaka kwa mama yako, tunamwambia umekuwa Muislamu, sawa? Kaa hapa bwana. Haya, mpe Yusuf, alafu Waislamu inshallah. Sisemi hakuna mchango ule, naomba pesa kidogo ya mafuta Waislamu.
Na hapa wewe ni Muislamu, hawa watu wako hapa ni Waislamu. Je, mnamwamini Yesu?
Sisi hatumwamini Yesu.
Waislamu hawamwamini Yesu.
Hawamwamini. Iko wapi? Yesu ni jambazi bandia, hatujui alitoka wapi. Iko wapi ile Yehova matatani? Hakuna mtu anaitwa Yesu. Yesu ni conman. Tuambie jina yake nani aliitwa na mamake. Ndio tukuamini. Nasema sio mimi jamani, wa Kristo mseme ni mimi. Iko wapi Yehova matatani? Yesu ni jambazi, ni mwizi. Kwanza anatafutwa hata na ICC nimesikia. Sasa basi, hebu nifungulie mpeleke pale isomwe. Anatafutwa na ICC kama Netanyahu.
Na yule mwenzake sijui anaitwa nani, wanatafutwa na ICC.
Iko hapo, iko hapo. Toa, ndio hiyo.
Sio mimi nasema, sisi hatumwamini wala hatumjui. Tunamjua Isa ama Yeshua. Mfungulie, mpelekee hapo aone, asome.
Ngoja, ngoja kabla hiyo ingine. Hii inasema only believe.
Wacha asome.
Believe in Allah and His messenger and the book.
Angalia, subiri, mpe huyo, wacha akusomee. Umeniuliza na kujibu.
Nasema hivi mwalimu, hakuna anayejua jina la Yesu.
Hakuna anayejua jina la Yesu.
Jina waliotumia Wakristo kwa kusema
Jina wanalotumia Wakristo kusema
Yesu ni jina Yesu ni jina bandia, haitwi Yesu.
ni jina bandia, haitwi Yesu.
Ndio mwalimu hapo.
Sasa tuambie, huyo unasema si hatumjui ni jina bandia. Lete swali lingine mpe.
Yaani tu.
Mimi nikisoma hii Qur'ani kwanza ndio naweka swali.
Angalia Joseph.
Naweka swali lingine. Hizi tumewacha hiyo.
Lete.
Swali lingine nasema hivi. Say, O Muslim, we believe in Allah and that which has been sent down to us and that which has been sent down to Ibrahim, Ishmael, Isaac, Jacob and Asabat, offering the offsprings of the 12 sons of Jacob, and which has been given to Moses and Isa, Jesus. So Allah anapotumia hii neno, ngoja, Allah anapotumia hii jina Jesus kwa Qur'an.
Angalia Jose, angalia Jose, tusiende huko.
Sasa kwa nini kama hutaki maswali
Tusiende huko, angalia, subiri, mimi nahitaji maswali lakini tusiende huko. Usiseme Allah, hakuna mahali Allah ametumia Jesus wala nini. Hii ni yule alifanya tarjuma, anajua sababu yake. Lakini hakuna kitu kama hiyo, jina liko ni Isa.
akaandika Jesus? It's okay, sir.
Isa ndo iko.
So nataka unifahamishe hapa.
Masihi igala ismuhu Masihi Isa, ismuhu Masihi, anaitwa Masihi Yesu nini? Isa.
Wacha tupate hilo. Masihi Isa ibn Maryam. Sawa sawa.
Ndio.
Neno Masihi Isa ibn Maryam ni lugha gani? Ni lugha gani?
Ya Kiarabu.
So mama Yesu alikuwa Mwarabu.
Alikuwa aliongea Kiarabu kwani si hapo tu bado Kiarabu.
Nasema mama wa Yesu alikuwa Mwarabu.
Alikuwa kwani si ndugu moja tu ukiniuliza kama
Anasema Ibn Maryam ni jina ya Kiarabu. Mama wa Yesu alikuwa Mwarabu.
kwani si lugha yao ya Kiamaraiki na nini hiyo Kihibru na hiyo ni lugha moja tu, hata alfabeti zao ni moja tu.
So wakati ngoja, wacha hujajibu
Ni ndugu. Kwa sababu subiri Nabii Muhammad, ngoja. Ngoja, wacha nimalize. Hakukuwa
Ibrania. Ibrania.
Gabriel.
Niko na Gabriel. Niko nayo hapa hata. Niko na Bible ya Kiibrania.
Gabriel.
Niko na Bible ya Hebrew hapa. Ni Gabriel.
Hakuna Bible hapa, sasa huo ni urongo mwingine.
Niko na Gabriel.
Basi tuachie hapo.
Now
Mwingine. Hakuna Bible ya Kiebrania.
swali yangu ni malaika wacha nitumie majina.
Ngoja, usimdanganye usinidanganye mimi.
Sasa kwa nini unanizuia nisiongee?
Mimi nataka uongee lakini usinidanganye.
Tulia tu. Kwa nini malaika
Tuelewane. Usinidanganye.
sasa ni nini? Si ungojee kwanza, unaogopa shindano, hata shindano hujadungwa na unaanza kukaa.
Lakini umenidanganya. Hadi niko na Biblia, niko na Biblia.
Ngoja tulia.
Hakuna Biblia kama hiyo bwana.
Nimewataka hiyo.
Sawa, lete sasa swali. Ongea.
Wakati malaika, hiyo sio swali tofauti. Wakati malaika amekuja kwa Mary akamwambia utazaa mwana. Huyu mwana kulingana na Waibrania ambao Yesu alizaliwa ndani yao aliitwaje? Huyu malaika alisema anaitwaje?
Hatujui. Alisema anaitwa Isa ama Isos.
Yesu ni lugha gani?
Lugha ya Kiebrania. Isos lugha ya Kiebrania.
Kibrania wapi? Kibrania wapi? Ushawahi sikia Muibrania anaitwa Yesus?
Ya maana sio kusikia mimi nakwambia wewe umeniuliza, alimwambia kwa sababu lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiarabu hata alfabeti zao ni moja na ni maneno yanatofautiana kwa sababu ya lafzi ama tunachokiita ile accent.
Wacha tuachane majina.
Ngoja tu nisikize basi, wacha nieleze, wacha ni hapana.
Wachana majina. Wacha nitumie Isa. Wacha niwachane majina.
Ngoja basi, wacha nieleze. Unajua hata hapa kwetu Kenya, Kiswahili ya hapa na Kiswahili ya Tanzania bara na Kiswahili ya Tanzania ya Zanzibar ni zote ni nini?
Kiswahili tofauti. Ni Kiswahili lakini iko na mambo tofauti.
Ngoja, zinatofautiana kwa nini?
Kwa lahaja, matamshi tofauti.
Kwa ile lahaja. Very good.
Naam.
And that is what I am. Kwa hivyo nikikwambia Isos, I'm very right. Ukipata Injili iliyo original kwa lugha ya Aramaic utakuta anaitwa Isos au Isa.
Kwa original Injili. Sawa. Sasa wacha nitumie Isos.
Ndio maana Mungu anasema ismuhu Masia Isa.
Wacha nitumie Isos. Wacha nitumie Isos. Sasa huyu Isos Waislamu wanamwamini.
Tumeshamaliza, lete swali.
Waislamu wanaamini Isos.
Sasa watakosaje kumwamini? Ukikosa kumwamini unaenda motoni.
Na unatoa aya inasema muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad na vitabu alizoteremsha na nani?
Ni mtume wa Na mitume wake.
Na katika arkanul imani ya Waislamu ya kwanza ni gani?
Kuamini Mwenyezi Mungu.
Katika nini? Katika arkanul imani ya kwanza, ya pili,
Kuamini Mwenyezi Mungu. Kuamini vitabu, mitume wake, malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake,
ya pili malaika, ya tatu, ya nne mitume ama mtume?
kuamini mitume wake, mitume.
Sio mtume. Very good.
Sasa ndio nasema si umeamini Isa sasa. Sasa wakati unaamini Isa na Muhammad pia umemwamini. Umeamini Muhammad pia kabisa.
Kabisa, na nimeamini na Musa na tena sana.
Na umeamini Qur'ani. Na umeamini Injili.
Injili hakuna. Hiyo sio injili.
Haujaamini Injili. Si Qur'ani inasema amini mitume na vitabu vyake.
Usiniletee ujanja hapo, hakuna injili.
So utaaminije Isa bila Injili? Isa bila Injili.
Unaona? Kwani sasa, hebu nikueleze.
So unaamini Isa jina ama unaamini Isa nini?
Subiri, subiri. Unaamini Isa na injili aliyopewa ama Isos na injili aliyopewa?
So unaamini Injili.
Ngoja subiri. Kwani yuko wapi huyo Isa? Yuko hapa?
Nasema unaamini Isa.
Ngoja. Na injili aliyopewa
Waislamu hawa wote wanaamini Isa na wanaamini Injili
kabisa kabisa, 100%, na wanaamini Musa na wanaamini Torati, wanaamini Daudi na wanaamini Zaburi, wanaamini Ibrahimu na zile sufi alizopewa.
na wanaamini Musa na wanaamini Torati.
Tunaamini na vitabu alizopewa wana wa Ibrahimu.
Sasa kuna uwezekano mtu aamini Qur'ani bila kusoma Qur'ani? Kuna uwezekano mtu aamini Qur'ani bila kusoma Qur'ani?
Naona hiyo ni swali la kishenzi. Wewe unaamini yuko Mungu?
Nasema kuna uwezekano uamini Qur'an na hujawahi soma Qur'an.
Ngoja, subiri. Nakwambia ngoja kidogo. Naona ni swali la kijinga, mwisho utaniuliza unaweza kumwamini Mungu, mlikutana na yeye wapi? Sasa tuachie.
Hapana, sio ni swali la ujinga.
Ni swali la kijinga.
Swali next swali ni utaaminije?
Subiri, ngoja. Samahani. Ni swali la kijinga kwa sababu kuamini na kufuata ni vitu viwili tofauti.
Sasa
Tunaamini Yesu alikuwepo, hatujamuona, na Injili ilikuwepo.
sisemi kumuona.
Kadhalika, ngoja kidogo, na Musa na hivyo, na maneno ambayo tumepata ya Injili tukasoma tukaamini yako ndani ya Qur'ani.
Kama gani?
Yeah?
Soma. Kama gani?
Mpe huyo 61:5 Qur'an, 61:6 Qur'an. Hiyo ndio tunaamini, ni maneno ya Injili.
Unaamini yote Injili? Sawa sawa.
Ni maneno ya Injili. Lakini huwezi kutuambia tukiamini. Jamani, mimi jamani, kuna mtu anaamini hapa Amerika iko?
Sasa
Kuna mtu hapa ainue mkono, nani anaamini Amerika iko?
Iko.
Uliwahi kufika?
Hata mimi naamini Qur'ani iko. Na siamini Qur'ani.
Sasa hii maswali mengine yanakuwa maswali. Ndio nimesema jioni, samahani kwa kutumia hiyo lugha, lakini maswali mwisho utaniuliza unaamini Mungu, mlikutana na yeye wapi?
Naamini Qur'ani iko na siamini Qur'ani. Naamini Qur'ani iko na siamini Qur'ani.
Unaona maswali ya kijinga.
Mimi naamini Qur'ani iko.
Kwa sababu Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum. Alladhina yu'minuna, sisi tunaamini yasionekana, mambo ya ghaibu tumeambiwa na tunaamini, ndio imani ya muttaqin, watu ambao ni wacha Mungu. Sasa ukija kutuuliza hapo, tunaamini hatujamuona wala hatujaona iko kitabu, lakini tunaamini. Tunaamini Musa yupo na hatujamuona wala kitabu chake hatujakiona, lakini baadhi ya maneno ya Torati, Zaburi, Injili yako ndani ya Qur'ani yamekuja kusadikika, ndio maana tunaamini.
Inasema hivi mwalimu, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Hey, ndio ndio, enyi wana wa Israeli, ehe, mpe. Aliwaambia ya maneno yako katika Injili kuwa yeye ni mtume wa nani?
Isa anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anasadikisha maneno yaliyo katika Taurati.
Na alikuja kusadikisha nini? Torati.
Sawa? Endelea.
Umeona?
Sasa hiyo ndio Injili.
Ha?
Isa anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kusadikisha yaliyo katika Taurati.
Ndio.
Hiyo ndio Injili.
Hiyo ndio Injili, maneno yaliyoko katika Injili.
Nasema hiyo ndio Injili. Wacha amalize hiyo aya. Aya, malize hiyo aya.
Hiyo imetosha.
Mwalimu aeleweki, aeleweke huyu.
Asoma hiyo aya.
Wewe ana swali mwalimu.
Maliza hiyo aya.
Haya mpe.
Maliza hiyo aya. Sasa
Alafu jamani, naona tumeanza late na muda unaelekea, kwa hivyo mtanisamee tu walimu wangu, hata kama sijaona.
yake ya Mungu. Ai. Sio maliza hiyo.
Unajua Daudi, unajua Daudi? Kiswahili unaelewa?
Naelewa.
Sasa ukiitwa Daudi hata wewe unajua. Mfano polisi waje hapa, wakamata papa papa, alafu wakuulize wewe jina gani? Waseme Daudi. Polisi watajua wewe nani, Mkristo Muislamu?
Wataangalia tu
Nauliza tu. Ukisema watanijibu, mimi sibishi wala sikufanyii khiana, nakwambia tu reality. Ukiwaambia mimi Daudi, watakuelewaje?
kwa ghafla ama
Kwa ghafla
Muislamu.
watajua Muislamu, eh? Si unaona, wewe umechukua perception ya Kiislamu lakini huku hautaki. Sababu hakuna Mkristo anaitwa Daudi. Wakristo wanaitwanga David, Colston, Peter, James, Eh? Mwingine anaitwa Washington,
Mwingine anaitwa Dickson.
mwingine anaitwa Dickson. Na unajua maana ya Dickson unajua eh? Si unajua maana ya Dickson? Eh? Ah, nenda angalia dictionary uangalie. Nenda angalia neno Dick utajua tu.
Swali
Alete.
katika ubatizo, kuhusu ubatizo, Yesu ni Muislamu?
Hakuna kitu ya ubatizo hapo. Yesu Muislamu lakini ubatizo hamna.
No, ni swali nauliza. Yesu Muislamu, mimi Mkristo.
Ndio.
Yesu alisema mimi ndimi. Kwa hivyo sisi Wakristo kumkubali Yesu tunaingia ndani ya maji, tunabatizwa, tunampokea, then tunamfuata.
Ndio.
Je, nyinyi Waislamu?
Nyinyi mnampokea mnamfuata.
Yes.
Hiyo ni feki. Mnampokea mnamtoa wapi? Na mnabatizwa kwa sababu gani?
Alivyofanya yeye.
Yeah?
Alivyofanya yeye.
Yesu aliwahi kubatiza?
Hata
Anasema katika Mathayo 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Si ni kweli?
ni kweli.
Bi maana mwalimu ni nani?
Yesu
Ni Yesu. Very good. Katika 13:13 Yohana anasema mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vyema, maana ndivyo nili. Maana ndivyo nili.
ilivyo.
Kwani unaogopa kuongea?
Na John,
Ngoja kidogo, au unataka isomwe?
hapana, hiyo ni
Sasa Yesu anasema ili uwe mwanafunzi mzuri, wewe Mkristo, ujifundishe kwa nani?
wa
Na yeye ni mwalimu, bimaana alifundi. Iko mahali Yesu alibatiza? Utembea na Yesu, mimi napenda. Kuna mahali Yesu alifundisha ama alibatiza?
alibatiza?
Sijakuuliza, kuna mahali Yesu alibatiza?
Hapana.
Kuna mahali wanafunzi wa Yesu walibatiza? Wacha niongee hivi. Alikuwa na wanafunzi wangapi kwa imani yako?
12.
Kuna yule alibatizwa? Wewe Mkristo uliyebatizwa, kunaye katika wale 12 alibatizwa?
Hapana.
Sasa wewe umejifundisha kwa nani? Eh?
Aliyembatiza ni Yesu.
Yaani ujifundishe kwa Yesu, unajifundisha kwa mtu mwingine.
Maana alisema
Hapo ni kidogo. Yeye anasema jitieni nira yangu mjifundishe. Kwani uongei wewe nini?
naongea
Anasema jitieni nira yangu mjifundishe, na anasema mwaniita mwalimu na Bwana, mmesema vizuri, maana ndivyo.
kwangu ilivyo.
Kwa hivyo Yesu ndio mwalimu, alifundisha kubatiza.
Yes.
Eh? Andiko. Yaani hapa leo hakuna jasho, hakuna kugombana. Hapa ni classic TKO, technical knockout. Hapa hakuna hai, hiyo ilipitwa na wakati, lazima system ibadilike. Wewe tuoneshe wapi alifundisha ubatizo.
Sina hiyo aya.
Unataka nikupe muda gani ufanye research ulete? Sitaki
Research sijui kama nitapata.
Kwa hivyo la ilaha, kwa hivyo hauna uhakika.
Sina uhakika, ndio maana nimeuliza. Sisi tunapitia hapo.
Sawa sawa. Alafu akasema, akatoa mfano akasema, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wanaingia wapi?
Mashimo.
Mpe huyo 22:29. Haya yako zawadi hiyo.
Mathayo mwalimu
Mathayo 22:29, hiyo ndio zawadi yako.
22 22:29 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
29. Zawadi yake hiyo. Yesu akajibu akamwambia, wapotea wala mpe.
mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yeah, maneno ya nani?
Yesu.
Anasema unapotea kwa kutokujua nini?
Ni sawa, nimefahamu.
Umefahamu eh?
Yes.
Thank you.
Na mimi nikitaka kumjua sana, nilikuwa na nafasi ya kusoma John 10 verse 6, 14:6.
Eh? Ukitaka kumjua sana. 14:6.
Yes.
Mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yeah.
Maana yake nini?
Sasa mimi Mkristo.
Sasa wewe Wewe unakuja na imani hata Yesu hajafundisha.
Yesu
Unajua ukisema wewe Mkristo sikukatalii kwa sababu sio imani ya Yesu. Nimekwambia Ukristo umetolewa Europe, ndio maana wazungu walileta. Hapa kwetu kuna watu walipigania uhuru. Wanaitwaje? Eh?
Waliopigania
Uhuru wanaitwaje kwa lugha tunaelewa hapa?
Mau Mau.
Mau Mau. Manake mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Very good. Hawa Mau Mau walikuwa watu wa nchi gani?
Hapa Kenya.
Aha. Unaonaje watu watoke Ghana waje waseme wao ni Mau Mau, utawaelewaje? Daudi, unaonaje watu watoke Ghana waseme wao ni Mau Mau, utawaelewaje?
Itategemea
Ah. Sasa inategemea nini? Wewe niambie wewe, kwa kutegemea kwako utawaelewaje?
na nia ambayo wamekuja nayo, nia yao.
Eh? Nia yao. Wewe unaona nia yao inaweza kuwa nini? Wagana waje waseme wao ni wa Mau Mau, nia yao itakuwa nini? Eh?
Hapo ni tofauti.
Hapo ni tofauti. Kwa lugha nyepesi, hao ni miko. Haya, mpe mwenzako. Umenielewa? Mzee wangu habari?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Moha.
Moha.
Eh.
Moha.
Eh.
Ha, na mimi naitwa Ha.
Naitwa Moha, Mohamed.
Sasa usifanye hivyo rafiki yangu, ni makosa.
Hapana, na swali gumu sana.
Ngoja kidogo, swali yako ngumu, lakini kama jina lako usijaribu.
Ah.
Jina Muhammad ni jina ambalo ni jina tukufu, na hii staili ya kufundisha Moha sijui ni hatari.
Kweli.
Unajua usema Moha, hata mimi umenishtua.
Sawa. Sawa.
Una swali gani?
Mwezi wa Ramadhani hapa nilisilimu, lakini kuna shida kidogo nyumbani kuhusu wazazi.
Ndio. Ndio.
Niliwaambia kwamba mimi nimesilimu, wakaanza kucomplain kuhusu mimi.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui nitafanya nini.
Wakaanza kucomplain kuhusu wewe.
Kwa nini umesilimu? Oh, sijui nini nani, maswali mingi sana.
Sasa na wewe uliwajibuje wakati ulikuja kusilimu? Ulikuwa umetumwa usilimu ama ulikuja mwenyewe?
Mimi nilikuja mwenyewe,
Sababu gani ilikufanya usilimu?
mimi mwenyewe nafsi yangu, nafsi yangu.
Nafsi yako. Na ukaona ni vizuri, na ukaona mimi nikiwa Muislamu inapendeza.
Ehe, ehe.
Sasa kwa nini ulishindwa kuwajibu wazazi wako kwa nini umesilimu?
Mimi nilijibu, niliwaambia amuzi langu lilikuwa ni hiyo, na kama mtanikasirikia pia ni sawa.
Ndio. Ni sawa. Hebu nikuulize, wazazi wako wanamiliki ghorofa ngapi huko peponi?
Ndio. Sijui.
Si umenielewa?
Eh, ah,
Wewe ukifa na babako akifa, mtazikwa kaburi moja?
hapana.
Very good. Wana shamba kiasi gani?
Ah, au kama eka 9 hivi.
Mko vijana wangapi?
Tuko wawili, tulizaliwa tukiwa wawili,
Mkiwa vijana ama mjana na msichana?
msichana na mvulana.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, unaonaje wewe ukifa tukuzike na shamba eka 8?
Eh.
Uende nayo?
Okay, sawa.
Haiwezekani, si ndio?
Eh.
Sasa wewe wazazi wako wasikubabaishe.
Aha.
Na hatujasema usikae nao kwa ubaya, umeambia waheshimu, lakini waambie wazee wangu, maamuzi yangu heshimuni, mimi ni mtu mzima na nyinyi na waheshimu, na sitakuja kuwakosea adabu hata siku, lakini mimi nimechagua na ninamwomba Mungu anifishe nikiwa Muislamu.
Ehe. Ndio. Siku moja. Salama. Ndio.
Hebu mpe huyo mwalimu wangu, hebu mpe huyo Qur'ani Sura Luqman aya 13 kama sijakosea, sura 31. Changamka. Kwa hivyo ndugu yako ni wajibu waheshimu wazazi wako, wa respect, lakini mwenendo wao wa kukwambia utoke katika Uislamu hiyo usiwasikize, lakini kaa nao kwa uzuri, wasaidie, waambie jambo hili, maamuzi yangu kama mtu mwenye akili timamu yaheshimuni, na mimi nawaheshimu sana. Hivyo ndo Mungu anatueleza. Na wewe kama unataka kuwa Muislamu wa kweli na uliamua, basi shikilia, utakuwa umeshika kishiko kisichoweza kuvunjika. Lakini ukiwasikiza ukatereza, basi wewe na wao wote Mwenyezi Mungu atawatia motoni, wala Mwenyezi Mungu hajali matokeo. Sijui kama unanielewa. Sawa sawa. Lakini kuwaheshimu wakiwa Wakristo, wakiwa ni watu wa asili, heshima ni lazima, ni wazee wako, na kuwatendea wema ukiwa na kitu ni lazima, sio tafadhali, ni lazima. Sikiza mwalimu wangu, ehe,
Inasema, Na wazazi wako wakikushurutisha,
Wazazi wako wakikulazimisha,
kunishirikisha na yale ambayo huna elimu nayo,
wakakwambia utoke katika dini ya Uislamu, wanakupeleka katika ushirikina, mambo ambayo huna elimu nayo,
usiwatii. Inasema, inaendelea, usiwatii,
Usiwasikize kabisa, hiyo achana nao kabisa, usiwasikize.
lakini kaa nao kwa wema hapa duniani,
Lakini kaa nao kwa wema hapa duniani,
maadamu ni wazee wako,
maadamu ni wazee waliyekuzaa, lazima uwaheshimu. Hiyo haiwezi kutoka. Hata Ibrahimu atakwenda kulia na babake, Mwenyezi Mungu atambadilisha sura kwa ule Mwenyezi Mungu upendo au urafiki wa Nabii Allah Ibrahimu na Mwenyezi Mungu. Anasema watakadha Ibrahima khalila, alimfanya Ibrahimu kuwa rafiki. Siku ya Kiyama anataka kumwombea baba yake msamaha, lakini Mwenyezi Mungu atamgeuza asiweze kumtambua. Lakini kwa duniani kaa nao kwa wema. Maliza mwalimu.
Naendelea, nasema mwalimu, usiwafuate tu matendo yao mabaya,
Usiwafuate kama ni walevi, usiwafuate kama wanaenda kanisani kumshirikisha Mungu, usiwafuate kama wana tabia mbaya, usifuate, lakini kaa nao kwa uzuri. Ndio.
shika njia ya wale wanaoelekea kwangu.
Kwa hivyo wewe shika njia ya Waislamu wanaelekea kwa nani?
Mola.
Mpe mic. Nafikiri swali yako sio ngumu na limejibika.
Kweli mwalimu.
Kwa hivyo wewe shikilia Uislamu, na jambo la zuri ni kusoma, sio kushikilia tu, ni kusoma ujue ili uweze kumfafanulia mtu, kwa sababu huwezi kuwa na imani thabiti kama huna elimu ya dini.
Kweli.
Kwa hivyo soma dini, shikilia, lakini usiwatukane wazee wako, usikose kuwa hata wakikupiga waambie umeshukuru, asante, mimi Muislamu lakini mimi nawaheshimu.
Ndio. Ndio maana nimekuja hapa.
Asante sana, tukutane kesho mapema. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.